Ni mwenyeji wa Zanzibar, natoka sehemu moja inaitwa Makunduchi, ni kusini ya Zanzibar. Naweza kusema labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jirani yangu, kwamba watu wengi wanamuona labda mwanamke wa Zanzibar ni mwanamke wa kuweka shungi tu. Kwa hivyo mwanamke wa Zanzibar si mwanamke kama ile picha ambayo imejengwa na watu wengi kwamba labda ni mwepesi mwepesi tu hivi. Ni mwanamke wa mwanzo wa Zanzibar ambaye amegombea katika jimbo na kushinda uchaguzi jimbo la Kwahani. Ukisoma historia yake mara nyingi anakuwa ni wa kwanza katika mambo mengi. Kuna mwanamke Nungwi ambaye yeye anafundisha wanawake wenzake kuogelea, lakini dini ya Kiislamu haijakataza mwanamke kuogelea.
Ni Giant 255. Kama ilivyoada, kawaida yangu ni kukusogezea exclusive, na leo nipo na moja kati ya waandishi wanaweza wakawa wakubwa, lakini naamini hii bado haijakufikia, mwandishi wa kitabu kilichoandikwa kwa lugha mbili ya Kiingereza na ya Kiswahili kinachohusu maadili au maisha ya mwanamke, kinaitwa Nyayo za Wanawake. Niko na mzee wangu hapa, mzee Mohamed Umbwa, kama sijakosea.
Muombwa.
Mohamed Muombwa, heshima yako mzee wangu.
Asante sana. Nimefurahi kukutana nawe katika mazungumzo haya. Ni kweli kwamba tumetunga kitabu hiki ambacho kinaitwa Female Footprint. Ni kitabu kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni Nyayo za Wanawake, na wanawake wenyewe ni wanawake wa Zanzibar.
Na kitabu kinahusu wanawake wa Zanzibar peke yake?
Kinahusu wanawake wa Zanzibar tu kwa sababu mazingira, sisi wenyewe, mimi mwenyewe natoka Zanzibar, kwa hivyo kwa kuanzia tumeona kwamba kutunga kitabu cha wanawake wa Zanzibar kwa sababu kwa muda mrefu tunahisi wanawake wa Zanzibar wana maisha yao, lakini hayajaelezewa katika vitabu. Kwa hivyo tukaona, na zaidi lengo la kitabu kama tunavyoelewa ni kujaribu kushajiisha wanawake, kwa sababu wanawake ambao tumeandika historia zao, maisha yao, nini wanachofanya katika maisha yao ya kawaida.
Tuanzie hapa. Mzee wangu, wewe ni mwenyeji wa Zanzibar.
Ya, mimi ni mwenyeji wa Zanzibar, natoka sehemu moja inaitwa Makunduchi, ni kusini ya Zanzibar. Naweza kusema labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jirani yangu kwa sababu yeye anatoka Kizimkazi, mimi natoka Makunduchi. Yeah.
Elimu yako, kila kitu chako, vyote ni kule kule.
Nimesoma Zanzibar, lakini vile vile nimesoma India, nimesoma Australia, lakini vile vile nimesoma hapa Dar es Salaam katika chuo cha uandishi wa habari ambacho wakati ule kinaitwa Tanzania School of Journalism, ambacho ni chuo ambacho kipo Ilala Bungoni, lakini hivi sasa hakipo tena, na hivi sasa chuo cha uandishi wa habari kimeunganishwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo nimesoma miaka miwili diploma wakati ule, na nimesoma na watu kama Bantulaki na vijana wengine wengi ambao wapo katika sekta ya uandishi wa habari, wengine wanaendelea na wengine wanaendelea na maisha yao mengine.
Tuanzie hapo sasa kwenye kusoma zako uandishi wa habari. Unahisi fani ya uandishi wa habari ndio imekupelekea wewe kuwa mwandishi wa vitabu?
Bila shaka, kwa sababu uandishi wa habari unafundishwa kuandika, na mara nyingi ukiandika, mimi na imani kwamba kuandika maana yake ni wanasema writing and writing teach writing. Kila utakavyoandika ndivyo utakavyoweza kuandika, kujua kuandika. Kwa hivyo uandishi wa habari unakupa nafasi ya kuandika takriban siku zote. Kwa hivyo mara nyingi utapata uzoefu wa kuandika. Kwa hivyo ukitaka kuandika inakuwa ni rahisi zaidi. Na zaidi ukizingatia kitabu chetu sisi zaidi tumeandika kama profile, kama maisha ya wale wanawake. Kwa hivyo mara nyingi hata katika uandishi wakati mwingi huwa tunaziandika hizi profile katika magazeti kama Kiingereza au Kiswahili huwa tunaziandika. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa uandishi wa habari unaweka misingi kwa watu wengi kuweza kuandika vitabu.
Ushaanguka mara ngapi mzee wangu mpaka umekuja kusimama sasa mara ya kwanza?
Hapana, sio kama huko nyuma nilikuwa naandika vitabu, isipokuwa nilikuwa tu huandika makala. Kwa mfano kama nikiguswa na jambo fulani huwa naandika makala hizi za kawaida za utamaduni. Mimi mara nyingi sana hupenda vitu vya utamaduni. Kwa hivyo nakumbuka niliwahi kuandika makala moja kuhusu kofia za Zanzibar, na iliwahi kuchapishwa katika gazeti moja la Kiswahili la Ujerumani. Kwa hivyo na makala nyingine hupeleka katika magazeti ya Kiswahili na wakati mwingine Kiingereza. Kwa hivyo huwa naandika. Kwa hivyo safari hii tulikuwa na mpango wa kuandika haya maisha ya kina mama ambao kwa lugha nyingine tunaita change maker, wale ambao wamefanya mazuri mengi ambayo ya kupigiwa mfano, kiasi ambacho kwamba tunahisi wanawake wengine kama watasoma hiki kitabu kitawasaidia na wao kujaribu kufuata nyayo zao na wao kuchangia maendeleo katika jamii.
Kwa nini Zanzibar mzee wangu na sio Mbeya, Iringa, Tanga, Dar es Salaam?
Zanzibar kwa sababu ni sehemu ambayo ninaishi. Unajua ni ukiishi sehemu watu unawaelewa zaidi. Kama ingekuwa bara ingekuwa tabu mimi kuwafahamu wanawake wale ambao nilikuwa na wahitaji, lakini Zanzibar inakuwa ni rahisi. Kwa sababu Zanzibar kwanza sio kubwa sana, lakini hata hivyo nipo katika mazingira yangu mwenyewe, kwa hivyo ni rahisi kuwatafuta hawa wanawake na kuwapata na kujaribu kuwashawishi, kwa sababu si watu wengi ambao wanapenda kuandikwa kwenye vitabu. Ijapokuwa mtu anaweza kufikiria labda kila mmoja angependa kuonekana kwenye kitabu, lakini kuna wengine huwa hawapendi. Na kuna kuwa na masuala mengi mtu anakuuliza. Kwa mfano mtu anaweza kukuuliza, sasa ukiniandika mimi katika kitabu chako mimi nitapata nini? Sasa kuna masuala magumu kama hayo. Lakini kwa mazingira ya kule Zanzibar naweza kujibu kiurahisi kwa sababu nipo katika mazingira ambayo nayafahamu.
Kitu ambacho umekiandika ndani ni mila, desturi au ni kitu gani hasa kwa hao wanawake wa Zanzibar?
Hamna, si mila au desturi, ni maisha ya mwanamke na mchango wake ndani ya jamii. Kwa mfano, kuna mwanamke kama Balozi Amina ambaye watu wengi wanamfahamu hata hapa Tanzania. Aliwahi kushika nyadhifa tofauti katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kule Zanzibar. Kwa mfano, yeye ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa mwanzo wa Zanzibar ambaye amegombea katika jimbo na kushinda uchaguzi jimbo la Kwahani. Kwa hivyo unamkuta kwamba ni mtu mwenye historia ya maisha ambayo ya kuigwa, kwa sababu ni mtu ambaye ukisoma historia yake mara nyingi anakuwa ni wa kwanza katika mambo mengi. Ni mwanamke ambaye vile vile hata Umoja wa Nchi Huru za Afrika wamemchagua kuwa balozi wao kule Marekani. Ni mwanamke wa mwanzo kuchaguliwa kuwa balozi ambaye anawakilisha nchi zote za Afrika. Kwa hivyo unamkuta ana hizi kwanza kwanza, ana nyingi mno katika maisha yake. Kwa hivyo ukisoma historia yake, mtoto kama atasoma historia yake au mtu mwingine kama atasoma historia yake, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuiga yale mazuri ambayo ameyafanya. Kwa hivyo lengo ni hilo.
Kwa hiyo kipi ambacho labda kilikuvutia ukaona niandike wanawake wa aina fulani?
Ni kwanza kitabu chetu kina wanawake maarufu ambao si wengi sana. Wanawake wengi ambao tumeandika katika kitabu ni wale wanawake ambao huwa hawapati fursa, majukwaa ya kuonekana. Kwa hivyo ndio wale ambao sisi tumewaibua. Kuna wanawake vijijini ambao wanafanya vitu vingi. Kwa mfano, kuna mwanamke Nungwi ambaye yeye anafundisha wanawake wenzake kuogelea. Sasa si kawaida mwanamke kama huyo labda kuandikwa katika magazeti au katika vyombo vikubwa vikubwa au kuonekana. Kwa hivyo sisi tumejaribu kumuibua, kumwandika kwa sababu tunahisi mchango wake ni mkubwa sana, ukizingatia kwamba Zanzibar ni visiwa vimezungukwa na bahari, Na hapo nyuma kuliwahi kutokea ajali ya meli ambayo imepoteza wananchi wengi, Spice Islander, na ukiangalia utakuta wanawake zaidi ndio ambao wamepoteza maisha. Sasa ukimkuta mwanamke ambaye anafundisha wanawake wenzake namna ya kuogelea, huyu tunamuita ni mkombozi, ni mkombozi wa jamii, anachangia sana. Na zaidi katika jamii yetu si aghalabu sana kumuona mwanamke wa Kiswahili kwamba anaogelea. Kwa hivyo yeye akajitoa mhanga kuwafundisha wanawake wenzake. Kwa hivyo ana historia nzuri yule mwanamke.
Kuna hii scenario moja ambayo tumejengewa labda watu wa bara au niseme wa Tanzania kuona Unguja ni visiwa ambavyo vimejidhatiti kwenye dini. Sasa kwa fikra moja kwa moja kuhusiana na najua ambao mule wamefanya vizuri au
Iko tofauti kabisa kwa sababu dini yetu haikatazi vitu vingi, isipokuwa mtizamo wa watu ndio ambao ni mtizamo hasi kuhusu dini ya Kiislamu. Lakini dini ya Kiislamu haijakataza mwanamke kuogelea. Dini ya Kiislamu haijakataza mwanamke kuwa kiongozi. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi, mwanamke kwa sababu kimaumbile mwanamke ni kiongozi, ni kiongozi nyumbani na ni kiongozi katika mambo mengi. Kwa hivyo yale yote ambayo tumeyaandika sio mambo ambayo dini yenyewe inakataza, ni mitizamo tu ya watu ambao labda wanafikiria. Baya zaidi ni kwamba watu wengi wanamuona labda mwanamke wa Zanzibar ni mwanamke wa kuweka shungi tu, ni mwanamke kiumbe labda dhalili hivi labda, lakini watu wanaomfahamu hasa mwanamke wa Zanzibar, mwanamke wa Zanzibar ni mwanamke, watu wengi labda walikuwa hawamfahamu, lakini mwanamke wa Zanzibar ni mwanamke shujaa, ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya mambo mengi, ni mwanamke ambaye kwa kweli ni mwanamke ni wa heshima vile vile, lakini vile vile ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kupambana katika mazingira tofauti ambayo unaweza ukamweka na anaweza kuibuka yeye ni mshindi. Kwa hivyo mwanamke wa Zanzibar si mwanamke kama ile picha ambayo imejengwa na watu wengi kwamba labda ni mwepesi mwepesi tu hivi, ni mtu labda wa kuimba kwenye majukwaa ya taarabu, mipasho na nini. Ile ni sehemu ndogo sana ya mwanamke wa Zanzibar. Kwa hivyo mwanamke wa Zanzibar, nadhani Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Samia anaonyesha wazi mwanamke wa Zanzibar ni mwanamke wa aina gani. Yeye ni kielelezo kikubwa kuonyesha mwanamke wa Zanzibar yukoje. Nadhani tunaweza tukapitia yeye kwa mama wetu Mheshimiwa Rais Samia, yule ndo mwanamke wa Zanzibar. Na nadhani watu wengi wanamkubali hivi sasa kwamba sio vile ambavyo waliofikiria. Si mwanamke ambaye wa kupaka hina kama watu wengi wanasema, wanawake wa Zanzibar kuweka hina, uturi, udi na kwenda mbele. Hapana, ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kupambana, ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi katika maisha yake na kuwafanyia wenzake vile vile. Yeah.
inawezekana kukawa na kitu kilichokusukuma kuandika hichi kitabu au kupata idea ya kuandika hichi kitabu, labda kuna watu ulikuwa unaona wanabaniwa au kuna kipi ambacho kilikusukuma?
Kitu ambacho kimesukuma ni kwamba tunaona kwamba wanawake wanafanya vitu vingi, lakini sasa havionyeshwi. Ndio matatizo yetu ni matatizo labda anaweza kusema labda ya Tanzania nzima. Wanawake hawa wanafanya vitu vingi, lakini mara nyingi jamii yetu imejengeka kwamba kudhani labda mambo makubwa makubwa yanafanywa na wanaume. Na mtu yoyote mara nyingi utawakuta waandishi wengi labda wanakwenda kuandika labda historia za wanaume, labda mwanamume huyu labda kafanya hivi na hivi na hivi. Sasa tunawasahau wanawake, lakini wanawake wapo wanawake ambao wamefanya mambo makubwa zaidi kuliko wanaume. Kwa hivyo ni ule mtizamo mzima kwamba mara nyingi tuna mtizamo ule finyu Wa kuwaona wanawake labda si lolote si chochote, kitu ambacho sio kweli. Kwa hivyo wanawake wana historia nzuri, wamefanya mengi na watu wengi wanasema kwamba utakapomuonyesha mwanamke katika uhalisia wake, katika maisha yake anayoishi, katika wanawake ambao wamefanya vitu, nadhani inasaidia hata kujenga familia yote nzima, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ndiyo mlezi wa familia. Sasa tuna imani kwamba kitabu kama hiki, watoto wa kisichana, watoto wa kike wakiwaona wanawake wenzi wao, mama zao, dada zao, wifi zao, tukiwaona wamefanya vitu kama hivyo, kuna uwezekano na wao wakafuata nyayo zao vile vile. Na ndio maana hata hicho kitabu chenyewe kinaitwa Nyayo za Wanawake, yani kufuata.
Kwa kumalizia, kwa upande wangu tukimtoa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na huyo mama ambaye umenitajia hapa anafundisha wenzake kuogelea, au ni masuperwoman kwa sasa ambao wewe umenitajia na naamini umeorodhesha katika kitabu chako. Wangapi wengine ambao wewe mwenyewe uliposikia stori yao kwa mara ya kwanza akili ilishtuka ukaona hili jambo kweli anaweza kufanya mwanamke?
Kuna mwanamke ambaye anaitwa Hijabu, nani huyu ambaye ni mwanamuziki huyu ni, au kuna mwanamke ambaye ni drone queen ambaye anaitwa Hadija, huyu anarusha hizi drone, ambaye huyu mwanamke amepata sifa nyingi, wakati mwingine amekwenda hata Marekani, amekwenda
Na ukatiza samani mzee wangu. Drone kwa maana kamera au drone kwa maana ndege ambazo hazina rubani
ndege ambazo hazina rubani, sio za kijeshi, ni ndege hizi ambazo labda zinaweza zikarushwa kwa ajili ya kuchukua picha, lakini zina utaalamu fulani hivi na nini.
za kijeshi?
Sasa huyu mwanamke anaitwa Drone Queen kwa kule Zanzibar, na hata hapa Tanzania kuna wakati wamemtumia vile vile Lake Victoria katika uchukuaji wa picha tofauti na nini. Kwa hivyo ni msichana mdogo, lakini uzoefu wake ni mkubwa. Amekwenda mpaka Nigeria kutoa lecture katika vyuo vikuu. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye amefanya vitu vingi kwa upande wa hizi ndege zisizokuwa na rubani. Kwa hivyo mwanamke baada ya kusikia story yake hiyo. Alafu kuna mwanamke mwingine ni mtu mzima ambaye ni solar engineer. Hawa wanawake ambao walipelekwa, yeye yuko katika chuo kimoja kinaitwa Barefoot College ambacho kipo Zanzibar. Wamepata kupelekwa India kusomea namna ya kutengeneza hizi taa ambazo zinatumia mwanga wa jua. Kwa hivyo huyu ni solar engineer, ni mwanamke, ni mtu mzima, anapanda kwenye nyumba na kuweka hizo sola na nini. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye ana historia nzuri kuisoma na ni mtu ambaye kwa kweli anaweza hata kushajiisha watoto wadogo wakisoma historia yake. Alibahatika yeye kwenda India, amesoma mpaka darasa la 7, lakini bado wao wenyewe hata Wahindi wamemkubali kwamba yeye ni engineer ambaye anatengeneza hizi sola. Kwa hivyo wanawake kama hao ndio ambao tumewaonyesha katika vitabu vyetu.
Ndio. Mwisho kabisa mzee wangu, Watanzania ni wavivu sana, wachache sana wa kusoma vitabu. Una nini la kuwaambia? Waambie hapo kupitia Lokoma TV.
Kwa kweli ni tatizo sugu na tunasema sijui tufanye nini, lakini nadhani tuanze kujenga utamaduni tangu, wanasema udongo upate tangu umaji. Kwa hivyo mimi nadhani tuanze na watoto wadogo wakati wa ufundishaji maskulini, tujaribu watoto wadogo kuwanunulia vitabu, na nadhani wakishakuwa watu wazima watajenga huo utamaduni wa kusoma vitabu. Na bahati nzuri kwamba vitabu siku hizi vinapatikana hata kwenye simu. Mtu unaweza uka download ukapakua vitabu na ukajisomea kwenye simu yako. Kwa hivyo nadhani hii tabia ya kusoma tuianze tangu watoto wadogo. Udongo upate ulimaji, ukishakauka tena unakuwa tabu. Ni kitu cha kusikitisha sana kwamba ukienda Nairobi, ukienda katika vituo vya basi, unaweza ukakuta kila mmoja Ana kitabu chake, au ukiingia katika mabasi kama mji kama Nairobi au nchi nyingine utakuta watu kila mmoja na kitabu chake. Lakini ukija Tanzania watu wanazungumza Yanga na Simba kwenye vituo vya basi. Hakuna chochote. Ni tabu sana hata kumkuta wakati mwingine mtu ananunua gazeti, anasoma gazeti. Kwa hivyo utakuta ni kwamba Watanzania tunapenda sana porojo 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 bila ya kusoma. Usomaji kwa kweli uko nyuma sana Tanzania, na ndio maana wakati mwingine hata elimu yetu inaonekana labda pengine inateremka. Mimi imani yangu kubwa sana kama tutajenga utamaduni wa kusoma vitabu, na elimu vile vile itakuwa, kwa sababu elimu ipo ndani ya vitabu. Na ndio hata wale wazee wetu wa zamani, kwa sisi kule Waswahili, wale wanaopenda elimu zile za uchawi uchawi, mtu akishaondoka tu anauliza, bwana mkubwa hakuacha kitabu huyo? Kwa sababu elimu ipo ndani ya vitabu, au sio? Kwa hivyo nadhani katika karne hii tujaribu kushajiisha vijana wetu wasome vitabu, na hii itawasaidia hata waandishi wengi kujitokeza kuandika hivyo vitabu vyenyewe. Itasaidia vile vile wachapishaji wa vitabu kuwa na soko. Kwa hivyo kama eneo hili litatiliwa mkazo, kwa hivyo watakaofaidika ni wengi, ni wasomaji watakuwa wengi, vitabu vitanunuliwa, biashara itakuwepo ya vitabu Tanzania. Lakini leo kwa bahati mbaya sana ni kwamba usomaji wa vitabu umekuwa chini kabisa. Kwa hivyo kuna haja ya kushajisha. Mimi nadhani tuwatumie vile vile hawa watu maarufu, viongozi wetu hawa, waziri mkuu, hata rais na watu wengine, tuwatumie katika kampeni za kushajiisha usomaji wa vitabu. Haitakuwa jambo baya. Tukimwona leo labda makamu wa rais amekwenda kwenye shule fulani anasoma kitabu au anawasomea vitabu watoto. Kwa hivyo nadhani tukianzia hapo, nadhani tunaweza tukajenga wimbi la usomaji wa vitabu Tanzania.